Nimekwambia ndoa sio uvumilivu, uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako uliyempenda siku zako za ubatili. Ehe, kama vile mlikuwa mnaitana wow, darling, sweet, baby, sugar. Mtu mzima kama mimi unaniuliza umekula? Kwa nini nilikuwa nakula wapi? Kwenye uchumba mtamu. Wewe unaniuliza umelala? Uchumba mtamu kuliko ndoa. Uchumba unakula mate kama juisi ya Baresa. Wewe. Kwa hiyo nyinyi kama hapa kwenye dini mmeshindana, rudini mwenye cheti aliyekupa serikali. Una vyeti viwili. Rudi upande ule, akikuruhusu kuachana, sisi ni mashahidi tu, mbinguni utaelewana huko na Mungu. Sisi haituhusu. Mimi sio sekretari wa Mungu. Hata lile tangazo la ndoa ni ya serikali. Cheti cha ndoa kinachofahamika sana na cha maana cha serikali. Ukiwa na cha kanisa tu hupati msaada. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya imani huku unapata shida, unarudi tena kwenye serikali, na dini haitoi talaka. Inatoa talaka serikali. Upande wa pili mtu anarudi huko, sisi hatuna shida. Kama mtu anataka kukuua. Zamani tuliwatenganisha wakae kwa muda mrefu, wafikiri, akili zao zirudi vizuri. Wakati mwingine walikuwa watoto ujue. Sasa inahitajika kama kuna migogoro, kuna dini na serikali. Hapa ndipo inapotakiwa elimu. Hawa watu wa sheria hawa pia washirikishwe wakati wa kufungisha ndoa. Sisi washirikishwe, watoe elimu. Kuna dini na serikali. Serikali inabaki kama msajili wa mambo ya dini, itazungumza nini? Sisi huko kwenye serikali hatuna habari kwa mambo ya sheria. Ndio maana uone hapa natoa vifungu vya sheria, hapa natoa vifungu vya Biblia inasemaje? Bila ya kuathiri neno linasemaje? Basi kwetu sisi kuachana ni laana, lakini kwetu sisi kuachana Mungu anawachukia. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Lakini serikali inasemaje? Pia serikali ipo. Na ndoa hii hujafungisha kwenye dini tu, una vyeti viwili, kimoja cha dini, kimoja cha serikali. Kumbe kile cha serikali cha nini? Kama ungetaka cha dini tu. Kwa hiyo rudi huko upande wa serikali, wakupe karatasi yako, wakupe talaka yako, usonge mbele kama unataka kuuawa. Alafu kusema dini imefeli, sio iliyofeli sio dini. Waliofeli wana dini. Na ukiona mtu anatukana dini, hatari nyingine hiyo. Nasimama anamtukana Mungu kafeli, hiyo ni hatari nyingine sana. Biblia inasema asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga, mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, mvua zikaja, kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Tatizo sio wahubiri, tatizo wale wanaosikia. Hatuwezi kwenda kitandani kuambia haya sikia, usimuue, sikia, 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 kitandani kwa amejifunika shuka. No. Hatufanyi kazi sisi, kazi yetu kusema wewe sikia. Hata shule mwalimu hawezi kuja nyumbani akisema umeelewa hujaelewa, umeelewa hujaelewa. Sikia maneno, songa mbele. Shida ya wanadini pia, kazi yao ni kusikia, sio kutenda. Tukisikia na kutenda tutapona. Waliofeli wote, dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw. Wote tumefeli. Kwani nyinyi hamsikii neno la Mungu? Mbona mnaendelea? Ndio maana milango ya kanisa iko wazi Januari Desemba. Mnatubu Jumapili, Jumapili ijayo mnakuja tena. Tungefunga kwamba mmeelewa. Tumefeli wote. Sisi wanakuja ibadani masaa mawili wapendwa. Tutakubadilisha masaa mawili, sadaka umomo, nyimbo umomo, matangazo umomo. Umeshindwa kubadilika kwenu miaka yote masaa mawili, mnatuonea tu. Yaani unasimama kutucharula tu. Masaa mawili kwenu umeshindwa. Yaani sadaka umomo, tena sadaka tano za kujilipua, sadaka za mtoto wa kwanza, sadaka za machozi, si za kunywesha mafuta mpaka uhalishe, na neno umomo na nyimbo. Ubadilikia kwenu kwa wazazi wako kule. Sisi muda mfupi unakuja tu masaa mawili tukubadilishe wewe. Mwanadamu kwanza nyie mlioa, kuna walioa, kuna wenye mke na mume hapa, nyosha mikono. Nyinyi hongereni kuishi na mke na mume. Mungu alitaka kumfuta mwanadamu. Nguru mbili sio mchezo. Kwenye Mwanzo sura ya 6 akasema nagairi kumuumba mwanadamu. Kama Mungu aligairi, mie nani? Yaani Mungu mwenyewe anataka kugairi kumfuta. Mie masaa mawili nimbadilishe masaa mawili. Yeye tupongezeni kwanza. Acheni kashfa hiyo, hatari sana hiyo. Sisi tumefeli, tupongezeni wapendwa. Mungu mwenyewe alitaka kumfuta. Na ukiona unaishi na mume, na Mungu akubariki sana. Kuishi nguru mbili, nguru mbili sio mchezo. Kuishi na mke nguru mbili sio mchezo. Ukiweka simu pembeni anasema umezima, umefuta jumbe za wanawake zako. Ukichezea ndio unatuma jumbe kwa wanawake zako. Asijui uache na hangs unafanya. Badilika nyumbani kwenu na wanao. Sisi pale lete shangwe, dini haijafeli. Hapa tulipo mimi namshukuru Mungu, mmekuja hapa, Mungu ashukuriwe. Zamani hamwezi kuzungumza juu ya ubakaji. Ubakaji ni fahari, kubakwa ni fahari, kupigwa ni fahari. Mimi na miaka karibu 60 na kitu, sinaona hivyo ni sababu na umri mkubwa.
Mimi nimeona hivyo vitu. Leo kuna badiliko kubwa. Ashukuriwe Mungu, hakuna taasisi ukae na polisi hapa. Ti sheria bila shuruti. Wanazungumza namna unamuona, utatoa wapi? Lakini leo tunaweza kuzungumza, hatujafeli, tumefeli wote. Dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw 0-0. Tufanye usajili mpya dirisha dogo. Mungu awabariki. Maana kuna baba baba, kuna baba rafiki. Kuna mama mama, kuna mama rafiki. Kuna mume mume, kuna mume rafiki. Kuna mke mke, kuna mke rafiki. Lakini pia tufanyike waume sio wanaume. Kuna tofauti ya mwanamume na mume, na kuna tofauti ya mwanamke na mke. Mwanamke ni mali ya mtu, anavaa vizuri, anaonekana hata muonekano wake. Kwa hiyo tuwafundishe kumcha Mungu. Mungu ndo anayejua safari yetu ya maisha, hawezi kutuacha. Ayubu 23:10, lakini yeye anajua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo tumche Mungu wapendwa, tuache makusanyiko ya ibada, tuache makusanyiko ya kidini, tumche Mungu kweli, tutapona sisi na watoto wetu. Mungu hawezi kututupa. Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu hata tutupa. Lakini tuna michanganyo mingi, hata pale nyumbani watoto wanaona maisha tunayoishi kwenye kile kiwanda kinacholeta mtu duniani hakijaeleweka. Wataponaje? Wapone kanisa? Mimi nimezaa, mimi kazi yangu maneno, liyezaa pale uwezekani, ueleweki. Mungu atusaidie kumcha Mungu.